Bwana kafufuka, kifo kakivuka, sote kwa furaha. Kumbe hamufahamu wimbo eh? Hamufahamu. Wengine wanaimba kwa pamoja kabisa. Bwana kafufuka, kifo kakivuka, sote kwa furaha. Shetani kashinda, kichwani kapata, sote kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa sikukuu ya Pasaka na herini sana kwa sikukuu ya parokia yenu teule. Hebu mgeukie mwenzako, mshike mkono, mwambie ndugu yangu, heri ya sikukuu yetu. Hujamwambia ndugu yangu, ndugu yangu we. Leo ni siku ya furaha sana. Kuna mtu anabisha? Leo ni siku ya furaha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekutana tena hapa kwa pamoja kuadhimisha sikukuu ya somo wa parokia yetu, Huruma ya Mungu. Huyu somo wa ajabu kabisa. Sasa leo mnatimiza miaka mingapi tangu mmekuwa parokia? Mingapi? Hamjui? Haya, mwenyekiti mingapi? Mwenyekiti?
Miaka 4 padre.
Minne. Asante mwenyekiti, miaka minne. Je, hii miaka minne ni tulipoanza na leo, kuna hatua yote mmepiga? Mwenyekiti ndio anajibu maswali, kama hapana basi. Mmepiga hatua mwenyekiti?
Ndio padre, tumepiga hatua kabisa padre, kiroho hasa na kimwili na maendeleo ya kiuchumi pia.
Kikubwa kabisa, kiroho na kimwili. Unajipa maksi ngapi? Wewe si mwalimu, jipe maksi
80 tu padre.
80.
Ndio padre, kwa sababu hatujazeeka kanisa padre.
Kwa nini hujafika 100? Kuna mambo mengine hamjamaliza.
Ndio
Asante. Kiroho unatoa maksi ngapi? Maana naona umezungumza juu ya nani?
kiroho tuko kwenye 85%.
Kweli?
Kabisa.
Je, Wakristo mnakubaliana naye? Kweli? Hongereni. Baba Askofu amenituma hapa. Yeye yuko kule kwenye kumsimika askofu mpya wa Iringa. Kwa hiyo akaniambia nije hapa, alipenda sana kufika hapa leo. Lakini akaniambia nije hapa nimwakilishe na tuwe pamoja katika sikukuu hii ya furaha katika parokia yenu. Na anawatakieni kila laheri na herini sana kwa sikukuu ya Pasaka. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapofurahia siku hii ya leo, kuna mambo mengi ambayo tunadaiwa. Pamoja na hayo mazuri mwenyekiti amesema na maksi alizotoa, kuna mambo muhimu ambayo kwa kweli yanatudai tuendelee nayo ili tuweze kufikia 100%. Sijui kama tutaweza kufika hapo. Na cha kwanza kabisa ni kuwa Ushuhuda. Nini? Ushuhuda. Ushuhuda wa maisha yetu. Ushuhuda wa yale ambayo tuliahidi wakati tulipofanya nini? Wakati tulipofanya nini? Jamani, yaani yale tuliyoahidi wakati tulipofanya nini? Tulipobatizwa. Tulipobatizwa. Ushuhuda wa kuyakataa na kusimama imara katika imani yetu kwa zile ahadi ambazo tuliziweka tulipobatizwa. Ushuhuda. Na katika kushuhudia zile ahadi zetu za ubatizo kwa kuzingatia, basi tutakuwa tunamshuhudia kwamba Kristo yu hai na yuko nasi. Ndio kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye ubatizo tuliahidi nini? Moja, kumkataa shetani. Semeni kwa sauti ya kutosha, manake ukiwa na wasiwasi mimi naogopa. Ya kwanza kufanya nini? Unamkataa shetani na nini? Na mambo yake yote na nini? Na fahari zake. Ehe. Alafu ya pili, unaahidi kufanya nini? Unasadiki kwa nani? Kwa Mungu Baba. Alafu ya pili kwa Mungu Mwana, alafu Mungu, alafu Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Hayo kwamba ukimkataa shetani sasa unakiri kwamba ninamsadiki Mungu mmoja katika nafsi tatu, na pia nasadiki kwa kanisa moja na mafundisho yake, kanisa letu takatifu Katoliki. Hongereni kwa kuwa Wakatoliki. Ule wimbo wa kuwa Mkatoliki mnaofahamu? Waimbaji mnaofahamu? Kuimbeni bila kinanda.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja, asili yake ni Yesu Kristo.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
Najivunia,
Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
najivunia.
Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Asanteni, asanteni sana. Nikabatizwa mimi Katoliki. Kwa hiyo katika ahadi za ubatizo tuliahidi hayo, tukamkataa shetani na mambo yake, na lazima tushuhudie katika kuishi ahadi za ubatizo, tukubali kwamba tunamshuhudia Yesu aliye hai, kwa sababu tunaishi yale mafundisho yake. Yesu amekuja, ametufundisha mambo gani tutende, mambo gani tusadiki, na akatupa alama ya ukombozi wetu ni nini? Ubatizo. Katika somo la kwanza tumesikia hawa mitume wakiongozwa na Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka duniani, wanaendelea kushuhudia uwepo wa Yesu kati yao, nguvu ya Yesu kati yao, huruma ya Yesu kati yao. Yaani walikuwa wanaenda sasa, walifikiri kwamba baada Iliendelea. Wanani walifanya hiyo kazi? Wale mitume wake. Tumesikia hawa mitume akina Petro sasa wanaendelea kunyosha mikono, watu wanawakimbilia, wanakimbilia huruma ya Mungu pale, wanakimbilia msaada wa Mungu. Mungu mwenye huruma anayependa watu wake, anapenda, wanakwenda wanawawekea wagonjwa mikono, wenye pepo na kadhalika, wanapona. Yaani wamesema eti hata kivuli, eti wanasema yani unapotembea namna hii, Petro anapotembea hata kile kivuli tu kikimgusa tayari amepona. Maajabu sio mpaka creation mwishirishi kile kivuli. Kwa hiyo yani walikuwa wanatenda maajabu kabisa, na wanatamka, wanasema huyu Yesu ambaye nyinyi mlimuua, mkamtesa, mkamuua, huyu ndiye anayefanya miujiza, wala sio sisi. Wanasema ni Yesu ambaye ameondoka lakini yupo. Wanashuhudia. Tumsifu Yesu Kristo. Ushuhuda kwamba na Yohani katika somo la pili kitabu cha Ufunuo, Yohani anatoa ufunuo ule ambao Yesu mwenyewe anaongea mwenyewe. Yaani katika ule ufunuo anamtokea, anamwambia mimi ndiye yule ambaye nilikufa lakini sasa niko hai. Yohani anaendelea kufunua. Kwa hiyo anatoa ushuhuda. Na huyu Yesu ni yule mwenye nini? Mwenye upendo. Huyu Yesu ni yule mwenye huruma. Sasa tuangalie huruma ya Yesu imekaa wapi? Hivi ukiambia huruma ya Yesu iko wapi utasemaje? Kwa mfano, Yesu ni mwana wa Mungu. Wa Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Nafsi ya ngapi? Ya pili ya Utatu Mtakatifu. Sasa inakuwaje sasa tunapotafakari huyo Mungu yuko pale ametundikwa msalabani pale? Hebu niambie, ungekuwa ni wewe ingekuwaje? Hebu piga mahesabu tu. Wewe fulani uko pale uchi, hata hicho kinguo amemwekea tu hapo kiunoni, basi kumficha ficha. Na pale alipandishwa, sio kwamba alishakufa akapandishwa pale, alipandishwa pale akiwa hai, akiwa hai, ametobolewa msumari huku na msumari huku, miguu imefungwa misumari, anasikia maumivu makali, kichwani kuna taji la miiba. Akitaka kujikuna au kujigusa mahali ambapo panauma atafanya nini? Anafanya huku kunauma, akifanya hivi kunauma, akienda kwenye miguu kunauma, akifanya mateso makali. Nyie mnaangalia tu msalaba, amtafakari mateso ya Yesu. Juzi juzi tulikuwa kwenye Ijumaa Kuu, si ndio? Lakini kwa nini sasa eti upate kuokoka, eti usipotee? Kwa sababu Mungu ametuweka hapa duniani tufanye nini? Tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho tuende wapi? Sasa ndio Yesu anataka mwisho tuende kwake mbinguni. Sasa anatuonyesha njia ngumu anayoipitia katika kukomboa wewe uende mbinguni, wewe na mimi. Unaona ni kitu gani hicho jamani? Ni kitu kidogo au kikubwa? Yuko pale mwana wa Mungu, lakini anakupenda, anakuhurumia usije ukapotea. Unaposema Kitasha kwetu ni huruma ya Mungu, maana sasa naona wanasema tu kule kasema huruma ya Mungu. Kwa kweli ni jina zuri. Askofu aliwachagua jina zuri kweli. Huruma ya Mungu. Ng'ang'anieni hiyo huruma ya Mungu. Ipendeni. Timizeni wajibu wenu. Ahadi za ubatizo timizeni sasa. Kuishi kumkataa shetani na mambo yake. Na ushuhuda huu lazima uonekane kati yetu kwa matendo yetu sasa jamani. Si ndio? Hivi duniani sasa hivi hapa Kitasha Kuna watu wabaya, wakorofi wapo, wa imani, wa imani, wa imani, sawa eh? Wapo ama hawapo? Kwa nini hamna bwana? Nasikia kwenu kuzuri huko. Kuna walevi? Hamna eh? Watoto mpo? Watoto wapo? Huku kwenu kuna walevi eti? Ni wanani walevi zaidi? Wa baba. Haya. Haya. Wazee mko huko mnasikia eh? Si mimi nimesema, ni wao. Kuna wachawi huko? Watoto, mmeshasikia habari za wachawi? Kweli? Hamjawahi kusikia habari za wachawi wanaologana huko nani? Hamna eh? Wapo? Wanani hao wachawi? Hamjui. Haya. Kuna wasengenyaji? Watoto mpo? Kuna wasengenyaji? Wanani wasengenyaji wakubwa? Ni nyie? Ni wanani? Eh? Wamama. Shauri yenu. Asanteni watoto wangu. Asante wamama, wana wasikieni. Haya, wababa walevi, wamama wasengenyaji. Haya, tuko hapo sasa. Huruma ya Mungu ile. Parokia huruma ya Mungu sasa. Hao wapo wachawi, walevi na wasengenyaji na wasema uongo. Na vijana wanafanyaje? Wanasema nini? Wanavuta bangi wa vijana. Vijana mlioko hapa wavuta bangi eti watu. Si wanawaona watoto wenu. Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Wadada wanavaa nguo fupi. Haya. Haya, watoto wao wanasema wanavaa nguo fupi na zinakubali. Wanaona. Ehe, na watoto marafiki wa Yesu. Jamani, semeni ukweli watoto. Nyie dhambi yenu ni nini zaidi zaidi? Kusema uongo, ehe, sasa tunajua. Umbea, ehe, wamesema. Uchoyo. Kuiba, hasa sukari na chakula kingine. Wala alafu nini? Wivu. Haya, wana dhambi nyingi kuliko hata wazazi. Sasa jamani, tusitaniane. Maisha bado tunamhitaji Yesu. Na hatuwezi kumshuhudia Yesu kama tuna mambo hayo. Tumesikia eh? Na katika kumshuhudia Yesu ni lazima tuwe na imani kwake, tena imani kubwa kabisa. Tumesikia katika somo la Injili Yesu akijidhihirisha mwenyewe kwa mtu ambaye hakuwa na imani thabiti. Ni nani huyo? Tomaso. Tomaso yeye hakuwepo wakati Yesu alipotokea wale mitume wake. Na walipomwambia tumemwona Bwana, we nani alikuwa ataonekana ameshakufa huyo. Nisiamini kabisa kama ni kweli ametokea. Alisema jamani, nitakufa lakini nitafufuka. Si alisema mmenitundika msalabani, nitafia msalabani, nitashushwa pale msalabani, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Na yeye alikuwa anasikia ni mtume huyo. Angalia katika wale mitume, huyu naye anaonekana kukosa imani kwa Yesu, pamoja na kwamba aliishi naye. Unaona, imani ni kitu kigumu hiyo. Sasa mimi sikumuona, nikashika yale madonda yake, nikaona kwenye mikono yake ile misumari na kwenye miguu.
Mimi sisadiki hata mniambie sitaki. Wakaambia kweli tumemwona ameongea na sisi na hakuna. Basi wakawa tena kama Injili ilivyosema ametokea. Akasema kitu kwanza, amani iwe kwenu. Basi wakamwangalia wakafurahi, na Tomasi naye alikuwepo. Moja kwa moja akaenda kwa Tomasi kwa sababu anajua huyu hana imani. Hao wengine hawana shida, wamekuwa na imani na wameenda kutangaza kwamba Yesu yuko hai, tumemwona. Wakamwambia njoo hapa Tomaso, kamata hapa, shika hapa, shika miguu, angalia. Tomaso sasa, ehe, kyalema. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, nimeshaamini kwenye. Ambia Tomaso, wewe mpaka unione umeamini. Waheri wasioona wakasadiki au wakaamini. Kwa hiyo kwanza leo uamini kwamba niko na uende ukatangaze kwamba niko naishi na naenda kufanya kazi ile ya huruma ya kwangu, huruma yangu, natoa huruma kwa watu, napenda watu wangu waokoke wasipotee, waende wakatangaze. Naona eh? Naona jinsi anavyojidhihirisha na anamwambia amini. Kwa hiyo leo pia pamoja na kwamba ni huruma ya Mungu, lakini tunafundishwa juu ya kuwa na imani thabiti katika nini? Katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama tunaamini, tunaishi kila alichotufundisha. Sasa katika mafundisho ya Yesu, nani anaweza kusema kwa kifupi ni nini ametufundisha? Yaani kuanzia Injili zote tunazosikia, Injili, habari njema na barua mbalimbali za mitume na kadhalika, na hata Agano la Kale. Urudi useme Yesu katika na hayo, manake amesema amekuja kukamilisha Agano la Kale kwa Agano Jipya. Amekuja kukamilisha sasa. Sasa anaweka kile chote mahali pamoja. Ni kipi? Unajua ni kipi hicho? Sala baba yetu. Wacha. Ni kitu gani? Aha, imani. Asante mtoto. Mwingine? Imani. Yaani kile kitu ambacho Yesu amefundisha chote ukiweke mahali pamoja kwa kifupi namna hii, kama vile walimu nasema una summarize, unafanya ufupisho, unasoma kitabu kizima alafu unakiweka kwenye karatasi kimoja. Kitabu kizima kikubwa kabisa. Mtoto. Pendo. Upendo namna gani? Simama tu usiogope. Upendo namna gani? Kumpenda nani? Na nani? Hebu tumpigie makofi huyu mtoto. Safi kabisa. Yaani ndio jibu liko hapo. Yaani mafundisho yote ya Yesu inalenga kumpenda Mungu na do. Mwisho. Yaani soma Biblia yote mpaka kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, fundisho lake kumpenda Mungu, kumpenda jirani. Ndio sababu yule alimuuliza Yesu, ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote katika zile 10? Yesu alimwambiaje? Alimwambia ni ile ya kwanza, kwa vile imekuwa ya kwanza. Alimwambiaje? Mpende Bwana kwa mambo mangapi? Manne. Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa alafu mpende kama. Sasa sijui hapo sasa. Na hapo sasa baba paroko na msaidizi, kazi kubwa sasa, tufundishe hawa watu kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na hiyo kazi ni ngumu, ni rahisi? Wewe mtoto umejibu vizuri sana. Yaani mafundisho yote ya Yesu yanalala hapo. Amepunguza amri za Mungu akaziweka mbili tu. Pende Mungu, mpende jirani. Sasa Mambo nini tena? Na ukimpenda Mungu katika hayo mambo manne, ukampenda jirani yako kama unavyojipenda wewe, ukipita na hata shetani anakuona anakimbia. Anakuachia njia, wewe bwana hufai kwangu. Sasa sijui. Katika ushuhuda wa Yesu sasa, kumshuhudia Yesu kwamba anatenda ndani mwetu, kwamba Kristo anaishi bado. Watu wanakuona anasema kwa kweli huyu ni Mkristo, anaitwa Mkristo maana yake mfuasi wa Yesu Kristo. Sasa ni katika matendo yetu, katika kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Sasa huyu aliyetupenda hivyo akajitundika msalabani kwa huruma yake ili atukomboe, leo anatudai sasa na sisi tufanye hivyo. Na katika kumpenda Mungu kuna mahangaiko. Yesu mwenyewe akasema hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe. Sasa nikizungumza juu ya kujikana mwenyewe hapa ni mambo mengi mpaka jioni nitaongea. Ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, anifuate. Katika kujikana kuna kubeba msalaba. Ndiyo. Katika kushuhudia imani kwa Mungu unapaswa kubeba msalaba. Imani thabiti kwa Yesu, unabeba msalaba. Mahangaiko ya kumfuata Yesu. Ndiyo jamani. Yaani kile unachokipenda kwa moyo wako wote, lakini kinakwenda kinyume na matakwa ya Yesu, basi pamoja na unakipenda unakiacha eti ili uishi kadiri ya Yesu anavyotufundisha. Mwisho ni lauda. Mwisho. Yaani kumfuata Kristo si lele mama, ni kazi ngumu sana. Na ina lazima tukubali kubeba msalaba katika kumfuata Yesu. Kwa hiyo naomba sana, kwa mfano nyie watoto, simesema nyie mafundi wa kuibaiba chakula cha mtoto. Kwa mfano tu, Yesu anasema sisi tumeambiwa usiibe, si ndio? Wala usiseme uongo. Sasa kwa mfano umeenda shule. Kule shuleni bahati mbaya hamkula chakula tangu asubuhi. Tena na kulikuwa na mtihani. Watu wa mtihani njaa inazidi. Ukatoka shuleni saa 11. Ukitoka shuleni saa 11 ukafika nyumbani. Ukakuta mama hajapika. Lakini pale kabatini kuna chakula cha mtoto. Sawa eh? Lakini njaa imekuuma kweli kweli. Uangalie pale kwenye chakula cha mtoto kile kena. Sasa njaa inauma tena karibu uanguke kwa sababu ya njaa. Useme sasa ngoja nile chakula ili nitulize njaa. Alafu ukumbuke Yesu amesema, amri ya Mungu inasema usiibe. Uangalie kile chakula, njaa ikuume, useme basi mimi kwa yule Mungu ameniambia nisiibe, basi siili, acha niteseke na njaa. Nimebeba msalaba hapo. Si ndio eh? Nyewe watoto mnasikia eh? Lakini ukisema hamna shida, acha tu, katoboa hapo kidogo namna hii, kalamba, Alafu karudia tena, katoboa tena. Baadaye ukamaliza. Basi hapo hujaweza kutimiza ahadi yako. Sawa watoto eh? Wewe mama au wewe baba au wewe kijana, ukaumwa kweli, ukaenda hospitali huko na huruma na wapi Kikalema. Sasa akaja rafiki yako mmoja akamwambia, wewe unakaa hapa ndani, wewe dihia tiki. Dihia. Unajua maana kudihia? Ya wewe kuwa mjinga tu. Mwenzako alikuwa anaumwa hivi hivi, tukampeleka kule mahali fulani kwa mganga Mangerefu. Anaenda kwa Mangerefu. Sasa akapona. Sasa sisi twende, lakini wewe unasema mimi ni mshirika wa Yesu, mimi sijui nani, niko hapa, mimi siendi kabisa. Nashika ahadi mbele za Mungu. Basi wewe anakuja unaumwa kweli kweli, yani unaumwa, umeshakunywa dawa huko imeshindikana, ndefu kwa Mangerefu. Twende kwa Mangerefu. Alafu sasa wewe unakaa wakati basi unakaa unasema kwa kweli Amri ya Mungu inasema usiabudu miungu mingine. Kwenda kupiga bao unajiuliza nani ameniloga, naenda kuleta huko miungu mingine. Acha nikaa hapa kitandani, liwe na liwalo, acha nife niende kwa Yesu. Nani angeweza kufanya hilo? Nyosha mkono. Wamama na wababa, vijana, wangapi? Bekangfi ya tareni. Bekangfi ya hauli. Nyosha. Kama mama kamoja kananyosha kule kwa mbali namna hii. Yule mmoja kule, acha nifie hapa kitandani. Wacha maneno yako wewe. Ni kweli kama unaweza, Mungu akubariki kabisa. Yaani kuna watu wanasema imara na ndio sababu tuna mashahidi waliomkataa shetani kweli kweli. Sema acha nifie hapa kwa ajili ya Yesu huyu aliyenipenda na ameniambia kwamba anataka kunikomboa. Na ukienda ukasema naenda ili nije kaungame, tayari majivuno hayo. Ngoja tilima ngienda alafu ngauya ngeshe ungama. We makusudi. Dhambi itaondolewa namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, ushuhuda kwa Yesu ni kazi ngumu kweli. Lazima tuwe na imani thabiti naye. Na yeye ametuambia tuwe na imani thabiti. Pale mwishoni kwenye Injili, turudi hapo tumalizie. Pale kwenye Injili pale mwishoni anasema hivi. Anasema hivi: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Hayo maneno mazito kweli. Narudia tena. Lakini hizi habari zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima, muwe na uhai kwa jina lake. Hiyo ndio mambo, kuamini Yesu kwamba yuko na anatenda. Kwa ndugu zangu, hebu tuangalie, tuendelee tunapofanya siku ya parokia yetu na hayo mahesabu maksi ambazo mwenyekiti ametoa kwa niaba yenu na nyinyi mkasema ni sawa sawa. Sasa hebu angalieni hiyo 80 iliyobaki, hiyo 20 iliyobaki mtaifanyaje kazi? Manake inaonekana sasa watu wa hapa 80% wanamwamini Yesu. Japokuwa tunatenda dhambi hapa na pale, lakini tunatubu, si ndio? Ni sawa ama si sawa? Au tupunguze maksi? Tupunguze maksi. Basi hiyo katika imani sasa thabiti kwa Mungu na ushuhuda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tukazane tena. Baba Askofu atakapokuja hapa mwaka ujao kwa adhimisho la sikukuu kama hii, yaani mwaka mmoja kila tunapoadhimisha, naona siku zinavyokimbia tayari imeshafika mwaka wa 4 na ni juzi juzi tulikuwa hapa. Sasa atakapokuja mwakani atukute tuko 90. 90. Mnaahidi ama hamwahidi? Mnaahidi? Paroko anasikia na msaidizi wake. Mnaahidi? Mbona msema kwa wasiwasi? Mtafika 90? Kwa hiyo muende mkaanza kule kwenye jumuiya zenu, kwenye familia zenu. Wababa mwache kunywa pombe na kulewa huku, manake mshalewa, matukano ni mengi na mambo mengine ya ajabu ajabu, si ndio? Wamama mwache kusengenya. Wacheni kusengenya na kusema sema uongo na nini. Sawa? Nyie vijana acheni kuvuta bangi na muende kanisani mkapende Mungu. Ninyi wasichana mwache basi kuvaa kiuniuni, ngozi kubana na vinguo vifupi kama watoto walivyo watoto lakini. Na nyinyi watoto mwache kuiba